Yes, leo kupitia E-News ya EastAfricaTV tuko na manager John ambaye ni manager wa Rosa Ree. Awali ulisikia story kwamba kuna jumba kubwa sana pale Dar es Salaam ambalo lamilikiwa na Rosa Ree, huku watu wakipiga mahesabu show alizofanya na ngoma alizofanya haziendani na uwezo wa msanii huyo kununua nyumba hiyo. Kupitia E-News ya EastAfricaTV, manager huyo anasema kwamba nyumba ile ilipangishwa na lebo ambayo ilikuwa inamsimamia Rosa Ree muda ule, lakini pia sio nyumba yake ambayo anaimiliki mwenyewe kama Rosa Ree. Amezungumza pia kuhusiana na Rosa Ree kuchezwa sana Kenya.
Yes, Rosa Ree bwana anacheza sana Kenya mpaka watu wengine wamefikia hatua kwamba anajua Rosa Ree bana ni Mkenya man.
Unaona bana, Rosa Ree pia alikuwa featured kwenye zile top 20 za video kali za wasanii kutoka Kenya.
Kutoka Kenya.
So basically tukaona kama Kenya wanajimilikisha hivi msanii wetu.
Bwana.
Kupitia E-News ya EastAfricaTV, meneja wake anasema kwamba hii ndio njia ambayo ataitumia kuhakikisha kwamba anatatua tatizo hilo.
Labda sio Mtanzania, wanamrelate na Kenya kwa sababu pia alisoma Kenya, ni Mtanzania lakini elimu yake ya sekondari aliipatia Kenya. Kwa hiyo yuko kidogo kwenye Kiingereza yuko vizuri na
Ni kwamba mmelenga iwe hivyo au imetokea tu?
imetokea tu kwa sababu yeye alikuwa anataka kufanya mziki na afanya mziki kwa lugha anayoiweza vizuri, ni Kiingereza, Kiswahili pia anaweka. Kwa hiyo imetokea hivyo, yani tunashangaa hata sisi sometimes, japo hata kwenye chat zingine anaonekana kabisa yuko Kenya, kwamba ni kwenye chat za Kenya, lakini tulijaribu kufuatilia baadhi ya TV wakasema okay, sisi tuna play kwa sababu ana requestiwa sana na watu Kenya, lakini zile radio pamoja na TV wanajua kabisa ni Tanzania, lakini wana play kwa sababu wanapata request. Kama huu wimbo wa sasa hivi Banjuka unapendwa sana Kenya, kwa hiyo unakuta watu wana request.
Yeah, mmeshajaribu labda kwenda Kenya kufanya tour, kupiga show, kufanya nini?
Yes, tumeenda once, baadaye tukafanya kama show mbili tatu tukarudi, ila mwezi wa pili pia tunaenda kufanya tour.
Kenya kunalipa kidogo kwa mziki wa Rosa Ree kuliko huko?
Yes, kunalipa kuliko huku.
Kuna mpango wowote labda wa kuinvest zaidi kule kuliko Bongo?
Hapana. Yani sisi tunachofanya tunafanya muziki kwa watu wote East Africa. Kwa hiyo pale panapolipa it's okay.
Kuna kipindi tulionyeshwa mjengo wa Rosa Ree mkubwa sana la Mbezi, ni Tegeta. Watu wakasema oh, ni kiki, ile nyumba haishi, ni apartment. Leo nikitaka kwenda kuiona ile nyumba bado ipo?
Bado ipo, unaweza ukaenda ukagonga ukamkuta.
Ndo anaishi Rosa Ree?
Yes, ndo anaishi.
Ile nyumba ni ya kwake?
Nyumba ni ya, kama nilivyokuambia, kuna kampuni nyingine ya music ambayo tulipata nayo deal South Africa. Ile nyumba ni ya wale wanataka wana vitu vyao, wana investment zao hapa. Kwa hiyo wamempa ile nyumba akae kama mfanyakazi wao. Yeah, lakini sio ya Rosa.
Dili la wao na Rosa likiisha anatoka kwenye nyumba.
Sasa anatoka kwenye nyumba, au yeye mwenyewe akiamua nyumba yake akimaliza kujenga anatoka.
Kwa hiyo kwa sasa hivi yuko kwenye ujenzi wa nyumba yake.
Yeah, yuko kwenye plan ya kujenga, ana kiwanja ndo anataka kuanza kujenga.
Who the bad girl with a killer man flow? Takuja vunja mami.